Habari tena za majukumu wanafamilia wa michezo. Kama ndo mara ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi nikwambie tu ya kuwa hii ni Wolves Sports Media. Hapa siku zote watu tunatoa taarifa zote za kimichezo. Kwa hiyo kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo kama hizi ambazo tunaendelea kuzitoa muda huu. Ebana, hapo jana kule jijini Dodoma wakati wa uwasilishwaji wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2024-2025 bungeni, ambayo iliweza kuwasilishwa na waziri mwenye dhamana ya fedha hapa nchini Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye aliweza kusema ya kuwa amependekeza kutoa msamaha kwenye uingizaji wa mashine za VAR na vifaa vyake kwa ufafanuzi utakaotolewa hapo baadaye, akisema uamuzi huo utasaidia kuwa na VAR za kutosha katika viwanja vyote vya nchini Tanzania, na hivyo maana yake ni kuwa kuanzia msimu ujao 2024-2025 katika ligi kuu ya Tanzania bara tutashuhudia uwepo wa VAR ambayo itaanza kutumika rasmi. Sasa kama ambavyo unajua, kila kitu ambacho kikiletwa kipya katika ligi kuu ya Tanzania bara, baadhi ya wadau wa soka wamekuwa wakitoa mawazo yao kuhusiana na jambo kama hilo. So watu wanauliza kuhusiana kwanza na vile viwanja ambavyo hata hadhi tu ya kuchezewa ligi kuu ya Tanzania bara havina kabisa, vipi na vyenyewe vitaenda kufungwa VAR au itakuwaje? Na hasa viwanja kama hivyo tumevishuhudia wakati wa kipindi kile cha mvua, viwanja vikishindwa kabisa hata mpira kutembea, uwanja ukiwa umejaa matope na maji kila sehemu. Lakini pia watu pia wanauliza kuhusiana na vipi VAR inaenda kuongeza au kupunguza matatizo, sababu tumeshuhudia hata kwa ambao wameweza kuintroduce wenyewe, ikiwa na maana nchi za huko barani Ulaya bado VAR imeendelea kuleta mgogoro mkubwa kwa nchi kama Uingereza, ambapo waliweza kufikia hatua ya kuhitaji hadi kuifuta, na yote ni kutokana na matatizo ambayo VAR imeweza kuyaleta. So kwa watu weupe bado imeendelea kuwa changamoto kwao. Na vipi sasa kwa hapa nchini Tanzania, VAR itaweza kwenda kweli kutibu yale yote ambayo yanaisibu ligi kuu ya Tanzania bara, hasa katika makosa ya waamuzi ambayo imezoeleka kuitwa makosa ya kiubinadamu? So hayo ni baadhi ya maoni tu ambayo wadau wa soka wamekuwa wakiyatoa huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na jambo kama hili ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika msimu 2024 2025. Sijui na wewe una mawazo gani kuhusiana na ujio huu wa VAR, inaenda kupunguza au kuongeza matatizo? Hayo natamani kuyaona chini kwenye comments. Wolves Sports Media hii, asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.